أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapenzi watazamaji, nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikisha kuwa hai na kuwepo mpaka sasa. Na leo nataka tena tuzungumzie ulimwengu wa majini, kwa sababu ni maradhi ambayo itakiwa tujitahidi bila kukata tamaa kupambana nayo maradhi haya. Lakini pia ni haki yetu tutafute ubunifu na mbinu kila uchao, hata nafudhu biridha Allah, mpaka tufuzu kwa radhi za Allah, kwa taufiki ya Allah, kuwashinda mashaitani, kwa sababu mwenyewe ashatutia moyo pale aliposema inna kaida shaitan dhaifa, hakika vurugu, vitimbi vya Iblis, vya shetani ni vinyonge. Kwa hiyo kama ni vinyonge, atingisha atakavyotingisha, ni lazima tutamshinda sana. Katika jitihada na nukuu za leo, kwanza mbele yetu tutaelezewa dawa ambazo zinafaa kupambana na maibilisi. Lakini kaa kwenye kioo chako cha simu au kwenye luninga yako, nikimaanisha TV yako, hapo hapo utapata dua. Angalau dua hii insha Allah ikutapishe uchawi, angalau dua hii insha Allah ikusaidie uone, angalau dua hii insha Allah ikuwezeshe jinsi usiku unavyowashwa tu mwili mzima wewe upate nafuu. Angalau dua hii pengine ikakusababisha mimba yako ikakomaa baada ya kuwa umeharibu sana. Angalau dua hii msikilizishe mtoto ambaye kila mara anadondoka kifafa kifafa kwa siku hata mara 10. Insha Allah tunasema sayajalu Allahu ba'da usrin yusra, Mwenyezi Mungu atajalia baada ya uzito uliokuwa nao siku zote wa matatizo yatakuwa mepesi insha Allah, na Mola wetu mkarimu anaweza.
kwa sababu anasema tumuombe yeye na yeye atatoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kutokamana na shari za maibilisi na tulivyosomeshwa na kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, alitueleza katika ahadithi zake kwamba kanatil jinnu qabla al-insan bi'alfai ama, walikuwepo majini kabla ya kuumbwa mwanadamu kwa miaka 2000 kabla yetu. Fasafaku dimau, wakaanzisha fujo wale madini jini, vita vya wenyewe kwa wenyewe. Fabaatha Allahu ilaihim jundan min almalaika, Mwenyezi Mungu akawatumia jeshi la malaika. Fataraduhum min jizalil bihar, wakawafukuza mbio hawa majini kuelekea katika zile fuo za bahari. Na ikaelezwa kibarul jinni, yule mkubwa wa majini ana kursi yake, ana kiti chake katikati ya bahari, na miongoni mwa faida ambazo anazipata kupitia jini wadogo ni kupelekewa ripoti za binadamu wanavyofanywa. Lakini tokea azali automatical kuna uhasidi, kuna husuma, kuna chuki kati ya majini na binadamu kihistoria, na siku tutakuja kueleza historia tu ya majini na maisha yao. Lakini tambua, majini wana sifa kama za kibinadamu, wana sifa ya kula, wana sifa ya kulala au kupumzika, lakini wana sifa ya kufa na wana sifa ya kupelekwa peponi au motoni, lakini wana sifa ya kuoa, wana sifa ya kuzaana. Kwa hiyo wana nasab, wana koo kama binadamu, lakini pia wana tawala, wana utawala wao majini na wana mahitaji. Kwa hiyo ni viumbe japo hawafanani nasi, wana jinsia yao ya kiujini, na baadhi ya mambo wanalazimisha kushirikiana na sisi kwa sababu ya kutudhuru, kwa sababu sisi hatuna urafiki na wao. Ndio maana urafiki wa majini nasi ni wa mashaka, na tunawasikitikia wale ambao wanafurahia uwepo wa wao na ndoa za kijini, yani binadamu na kijini. Kwa kweli si ndoa sahihi, kwa sababu ni urafiki wa mashaka. Ukimfanya nyoka ni rafiki yako, kwa mfano chatu ni rafiki yako, lakini siku miongoni mwa siku anaweza kukosa chakula akakukula wewe mwenyewe. Basi ni mfano wake na majini. Nukta muhimu, majini wanaishi katika fuo za bahari. Sasa kama wanaishi katika fuo za bahari, huko ndo wanakozaliana kwenye bahari, majini ndo maskani yao. Zamani walikuwa wakiishi ardhini, lakini walifukuzwa kwa kauli ya Mtume, wayajibu an nu'mina bihi, sadaka Rasulullahi alkarim sallallahu alayhi wasallam. Ni wajibu tu sisi kuamini maneno ya Mtume, anatueleza kwamba hawa majini hawa walifukuzwa. Ina maana miaka 2000 iliyopita walikuwa wakiishi hapa, na hata Qur'ani ilitusaidia alivyosema Mwenyezi Mungu kuwaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu watajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Alitaka kuumba kiumbe Mwenyezi Mungu amweke katika mgongo wa ardhi, na malaika wakasema taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa, utamweka mtu atakayekuja kufanya uharibifu na akamwaga damu akafanya mauaji.
Kwa nini walituhumu jambo hili, walisituhumu dhambi zingine? Kwa sababu walikuwepo viumbe mfano wa wao wakafanya vurugu hizo. Kwa hiyo walichukua kumbukumbu zilizopita. Na hapa Qurani inazidi kutuonesha kwamba kumbe kuna watu waliishi au kuna viumbe viliishi vikaondolewa, na tunapata tafsiri ya neno khalifa. Si unaona hata ile khulafa urashidin, as-sahaba baada ya mtume kuondoka walikuwa wakiitwa khalifa, yani mtu aliokuja khalfun baada ya kuondoka mtume akaja khalifa. Ili jina la amiri liliingia ingia baadaye tu, lakini hasa aliondoka baada ya mwingine ni khalifa. Na sisi tumefanywa makhalifa kwa sababu tumewakhilifu wengine, tumekuwa nyuma. Ina maana kuna viumbe wengine waliishi. Hapo nafikiri pashaka sawa insha Allah. Katika somo letu la leo, ikiwa majini wanaishi huku baharini, huko ndo wanakozaana. Sasa kuna baadhi ya miji ambayo tunaita visiwa, au kama si visiwa, jazira, viko karibu na bahari. Basi unakuta ile miji, katika tafiti hasa za mimi, unakuta wale watu wa pande zile kwa kweli wana matatizo sana ya kijini. Tuanze kutaja baadhi ya visiwa. Utakuta Dar es Salaam si kisiwa, lakini watu wengi pia wana matatizo sana ya majini, kwa sababu Dar es Salaam kuna baadhi ya maeneo yanapakana na za posta. Hasa posta kwa majini kwa hapa si mbali, wanaikuta Dar es Salaam mapema. Saujini hahitaji kusafiria gari yako, ukifungua jicho hata hujalifunga, anaweza kutoka Tanzania akasafiri umbali kama kwenda Amerika na kurudi, au kwenda safari kama Mauritania. Mauritania ukitoka hapa juu huko angani unatumia karibia masaa 8. Sasa safari ndefu tena ndege masaa 8. Sasa tizama jini huyu, la haula wala quwata. Ukifungua jicho hujafunga, basi ye tayari anaweza kusafiri kwa njia ya hewa na upepo na akarudi. Ana spidi sana. Na Qurani pia ilitusaidia. Akasema Nabii Allah Suleimani anataka kumtarajia Malkia Balqis aje hapa. Qala ifritun minal jinn ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Alisema ifritun minal jinn, mimi naweza kwenda hapo Saba Yaman, we ukiwa hapa Palestine, napo ni kipande. Kabla hujatoka kwenye kiti hata ukunyanyuka au kwenda pahala popote, mimi naweza kusafiri nikakibeba kiti nikakileta mpaka hapa. Qurani nayo inatuthibitishia kwamba kweli majini wana spidi. Lakini pia Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake alieleza ukitoka hapa mpaka mbinguni ni masafa ya miaka 500 kwa spidi ya mwanga. Mwanga unatembea. Lakini majini wanatuthibitishia sema wakun wa anna lamasna as-samaa fawajadnaha muliat harasan shadidan wa shuhuba wa kunna naq'udu minha maka'ida lis-sam'i faman yastami' la najid lahu shihaban rasada. Wa anna lamasna as-samaa, majini walisafiri mpaka wakaenda kuzishika mbingu. Haya majini wanaenda mpaka mbinguni, watashindwa hapo Posta Feli, hapo Kigamboni, hapo Selander Bridge, kuja mpaka hapa Kariakoo Ilala ulipokuwepo. Lazima majini wa surround. Unakuta wakazi wengi wa Dar es Salaam wanasumbuliwa na vizuka hivi, lakini si sana kama ile miji ambayo kuliani kushotoni huwezi kuingia katika mji huo mpaka utumie minaa ai safina ai kurkuu, mpaka utumie chombo cha maji kama ni dau au feri, ndio utafika pahala hapo. Hichi tunakiita kijazira, tunakiita kisiwa.
Kisiwa wanaumizwa sana. Dar es Salaam au Tanzania unaweza ukaingia bila kupitia vyombo hivyo vya maji. Unaweza ukatumia gari, ukatumia treni, ukatumia pikipiki. Sasa hapa si sana, lakini ndani ya Tanzania tuna visiwa viwili au vitatu. Tuna kisiwa cha Mafia, tuna kisiwa cha Zanzibari na Unguja. Basi ukifika katika miji hii watu wanaonea watu wa kule, wanasema, na hata wale wanaoumwa mtu maanake ukienda nyumba hizo, ukigonga nyumba ya kwanza ya pili, kuna mgonjwa wa majini. Sasa utamkuta mtu anasema, mimi kwa kweli wazee wetu walikuwa kisadiki na kuvikumbatia vitu hivi, kwa hiyo vinatutesa, ni vya ukoo. Yaani kuitakidi wazee hao walikuwa washirikina, wanashirikiana na majini, na wakati hao washakufa, si vizuri kuwatuhumu kwa laana hii, dhambi hii, na ni makosa kuwasemea hayo, kwa sababu Bwana Mtume ametuonya juu ya watu waliotangulia akisema, udhkur mahasina mautakum wa kufa an masawihim, watu waliotangulia mbele ya haki tutaje tu mazuri yao. Mimi nakataa hawakukumbatia vitu hivi, pengine hata walikuwa hawanavyo, isipokuwa tatizo kwa research niliyoiona mimi, huku kuzungurukwa na kisiwa kila upande, kwa sababu tuna ugomvi wa kiasilia na wale majini, ndo majini hukatisha kwa haraka kuja kutudhuru. Tunazo kinga za majini sisi, dua, adhkar sabaha wal masaa, muawidhatain na vyote ambavyo Mtume akatufundisha, lakini tuko tayari kuzisoma? Na itakiwa mtu awe madhubuti kweli kweli pahala ambapo kuna shari. Sisi wenyewe tunajua tunabweteka, kwa hiyo kivyovyote mashetani kutufikia sisi kutokana na sababu zetu ni nyingi. Tumeacha mila, tumeacha sunna na tunakaa na hatari. Kwa hiyo kila watu ambao wanaokaa sehemu hizi hujaliwa na hivi vitu, na ndio maana utakuta kuna baadhi ya watu wenyewe waliishi sehemu kama hizi hawakupatwa na matatizo kama haya, alafu waliposafiri kwenda kisiwa labda cha Zanzibar na Unguja, kule kule mtu anaanza kuugua matatizo ya mashetani, na kesi nyingi kama hizi tumeziona. Mtoto akapelekwa maskini kufanya tahfidh, wanasema hakuwa na mtihani huo, tayari ushampata, ni ile kuzungukwa na raundi hizi. Lakini sehemu zingine kama Mombasa, Mombasa nako kumezungukwa sehemu kubwa na bahari. Sasa hasa hapa Mombasa hapa kwa kweli pana shida kubwa sana. Alhamdulillah, walimu ni wengi wanaofanya ruqya ya sharia, ni wengi sana, wanajitahidi, lakini hasadi yake ya mashetani ina fujo hapo, yani hatari yake ni kubwa sana. Sasa nasi tulipata kutembelea miji hii na ushauri sisi Waislamu tukiona pahala, kwa mfano mtu haabudu kwa nafasi, sheria inamruhusu kufanya hijra ila kwanza. Lakini pia mtu akiona pahala pana maasi, basi sheria inamruhusu kuhama kwenda sehemu njema. Lakini pia jambo la tatu, mtu akihama pahala hakuna daktari mfano wake, anaruhusiwa kuhama. Pia akiishi sehemu ambayo hakuna mwalimu, pia anaruhusiwa kuhama ili asije akafa na ujinga. Sasa nataka kusema kitu kimoja. Miji kama hiyo niloitaja, tayari tunatafuta njia, na mnielewe kwa nia nzuri, tunatafuta njia ya kusaidiana ili tufaulu. Manake kwa mfano nilivyosafiri kwenda katika nchi ya Kenya upande huu wa Mombasa, ni kweli Mombasa watu wameshikika sana na maradhi haya ya mahasadi ya majini haya, Mwenyezi Mungu awahifadhi, kuliko hata upande wa Nairobi. Nafikiri Nairobi si bahari sana, nafikiri. Sasa kupitia issue ya namna kama hii unakuta tumeona mambo ambayo hatujawahi kuyaona. Tunaona mambo ambayo hatujawahi kuyaona, kwamba ukijua wale mashetani wamekuwa fedhuli na wamezaliana na kana kwamba wanaelekeza huu ni ukoo wetu, Usikubali kutoka. Kwa hiyo we shika dada yake, mimi nitashika mdogo wake, nitashika nani. Unakuta familia kuanzia babu, bibi, baba, mama, watoto mpaka wa mwisho. Yaani watoto wanashikwa. Sisi majini tumewaona wanawakamata watoto wakianza kuingia baleghe, lakini safari hii la haula, watoto mpaka wachanga. Na ukijua jeuri ya mashetani wale, mtu akianza kushughulikiwa kana kwamba ndo kaongezewa yale maradhi kwa maksudi kabisa. Unamkuta mtu alikuwa akidondoka pengine kifafa mara 5 kwa siku, na hiyo ni mara nyingi sana. Manake mtu yule ambaye kwa mwezi anadondoka mara moja akang'ata ulimi wake, kile kitendo cha kufuliza kudondoka ndani ya miaka 3 4, huwa akili zake zinapungua. Haya, niambie, hichi kitoto kidogo hichi kwa siku kinadondoka mara 5, mara 10, mara 12, mpaka wengine mara 20, ubongo wake utasalimika vipi? Ni hatari kubwa sana jambo la kuzimia zimia, kukata network. Sasa unamkuta mtu akitiliwa nia ya dua, basi ule ugonjwa ndio unazidi. Nilikutana na mama mmoja, Mwenyezi Mungu ampe subira na azidi kumpa afya. Anasema mtoto wake hivi sasa hataki kusomewa, hataki apelekwe kusomewa, kwa sababu mtoto wake akienda somewa, akirudi nyumbani ndo vile vitu vinamdondosha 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 mpaka anajipasua, anaharibika haribika. Sasa Qur'ani ni shifa, ina maana vimekuja jeuri, vimezaliana sasa. Au mara nyingine unamkuta mtu akienda kusomewa, ishu yake ilikuwa nkudondoka, anarudi anakuwa kama chizi, anacheka ovyo au anapiga kelele ovyo. Yani hawa mashetani ni wakaidi sana. Tulipambana kwa kile kiasi tulichoweza, lakini natumia fursa hii wale watu ambao tunaona miji yao imevamiwa sana na vitu vikorofi kama hivi, na hata na wao niliwaambia kwamba hivi vitu hivi hatutakiwi sisi kukimbia matatizo, lakini ni muhimu kwanza ukaondoka ile sehemu ambayo vitu vimezaliana na kuzaliana, utoke ufuate sehemu ya tiba ambayo kwanza havikuoni, havikutamani, vikusahau kwa muda, kwa sababu hata wa majini wana akili, kukufuata huko uliko pia wanahofia, kwa sababu wanajua unakwenda wapi. Ukae pahala utibiwe kisawasawa, kidhatia, ukakaa sawa, umesalimika, alafu unapewa miko na madawa na adhkari maalumu, unarudi katika mji wako, huwa shari yake inakuwa ni ndogo kuliko ukiwa pale pale mara nyingine. Kwa hiyo sisi tunasema baadhi ya watu tunaweza tukawaambia kuwatibu hapa tulipo sisi twaona ni bora sana, kwa sababu huko kwengine pia harakati zipo, lakini tumeona hali na tumegundua baadhi ya vitu. Kwa mfano tukiwa hapa kwetu unakuta tunatumia nguvu ndogo, lakini mara Mwenyezi Mungu anampa mtu uzima, tena ni uzima endelevu. Tunachodili sisi nacho ni alwikaya, ni kinga ya kitabia, yani kumfundisha baadhi ya adhkar na wadua, lakini na kinga ya kimaumbile kumpa baadhi ya mizizi kama hii. Unakuta tunatumia pawa ndogo. Mfano taratibu ya majini ni siku 7, lakini hapa kwetu tunatumia masaa, tunatumia dakika 45, sorry, mtu anakuwa mzima. Kwa hiyo 45 mara 2 ni 90. Ina maana ndani ya siku 2 mtu ashamaliza na ashakuwa sawa. Lakini tulishangaa tulipofika baadhi ya maeneo katika miji hiyo, mtu yamalizika siku 2, eti ya tatu ndo anaanza kupata nafuu. Ni kuonesha lile eneo la tukio ni eneo moja hatari sana. Kwa hiyo kupitia jambo hili ni wasihi wale ambao mtu ambaye amepatwa na athari, anatokwa vinyama sehemu ya siri na kuwashwa na upele, mwili mzima anawashwa na anawashwa sehemu ya siri, na amefanya vipimo vyote hospitalini, kila hospitali ameenda kwa specialisti wa kila kitu, bingwa, Lakini akaonekana hana maradhi yoyote, na maradhi yake mara nyingi humjia jioni au humjia kipindi akitaka kukutana na ahali yake, ndo huanza kusikia kero hizo na kutoka na vinyama hivyo, na amesomewa sana, anaona akisomewa kama ndo inazidi. Huyu tunamwambia moja kwa moja hiyo ni sihiri, na hata hukuijua ni sihiri gani. Elhiq bina, njoo dada yetu, insha Allah usione taabu kufunga safari, njoo hapa utapata uzima uliokuwa bora kabisa biidhnillahi karim. Kitu cha pili, pia wale watoto tuwahurumie, na hata watu wazima, watu wa vifafa. Nimekutana na watu wengi wa vifafa, alhamdulillah, wapo tulowini tunashukuru, lakini wapo waliotutingisha kidogo, na wao tunawaambia insha Allahu kheri, wavuke kama ni maji au kama ni ndege wapande, waje tupambane na hali hizi. Lakini pia watoto wenye utahira, watoto ambao wamechizika na inaonekana ni athari ya mashetani, na utakuta wengi wamehifadhi mara nyingine kitabu cha Mwenyezi Mungu, maskini ya Mungu. Tena walikuwa ni watoto wenye malakatu, wenye talenti zao, majiniasi kweli kweli, lakini unakuta zile akili zishafyatuliwa, hasa na jini mahaba, ndo anakuwa na vituko, wanacheka, wanamtukana Allah, ule uchizi wao ukipanda. Shetani ni kiumbe mbaya sana. Hawa nao tunatamaa nao na dawa zao ziko jioni, waletwe, Mwenyezi Mungu atawapa shifa insha Allah. Lakini pia na hao watoto wa vifafa, watoto wadogo wazuri mashallah, wangekuwa wadada wazuri, wangekuwa wakaka wazuri, na wao embo wasogee, hizi shari za mashetani tuzimumunye hizi, zitaondoka. Lakini si hao tu, watu ambao wana jini mahaba endelevu. Haya, mtu ashaolewa mara 10, manake situhumu watu. Mtu anakuja ananililia, anaambia shekhe, hivi sasa leo nimepewa talaka, lakini hii ni ndoa yangu ya 10. Kaolewa, kaachika, kaolewa. Na ukimtizama tabia yake nzuri, sura yake nzuri, anabakia kulia tu huyu mwanamke, mpaka anasema sina heshima na watoto wangu. Kila mtoto ana baba yake, na kila nkiachwa mimi tayari nina mimba, namnyenyekea mwanaume kila ninavyofanya mimi, lakini wapi. Pia vile vile jini mahaba huyu tena tuna hasira naye, mlete, usizidi kutiliwa aibu, watu watakuona hutulii ndani ya ndoa, na kati we kila siku unaomba Mungu akupe ndoa. Ni matatizo haya. Na hapo hapo upande wa wanaume, kila akioa anakimbiwa na wanawake bila kosa, anawalipia kila kitu, anaishi kwa hisani, anajitahidi, lakini wanawake wanamkimbia, hawakutaki. Hizo ni hasad na vurugu za jini jike ambalo limekuingia kaka yangu, njoo lishughulikiwe jini hili. Lakini pia kina baba ambao anachukia mpaka kazi zake, anataka kulala ndani, na akisikia kwenda kazini aenda kufungua duka saa 10, na akifungua leo wiki nzima, na akifungua tu ajabu watu wanakimbilia, lakini hataki kwenda kazini mpaka anakosa hela ya kula. Huyo jini mahaba anakugaragaza ili ushindwe mambo yako, familia zikushinde, ukimbiwe na wake. Wana vitimbi sana, lakini kama nilivyosema kauli ya Allah, inna kaida shaitana dhaifa, vitimbi vya ibilisi ni vinyonge. Inshallah, ilhiq bina nurahibuka bifadlika marratan ukhra, onana na sisi basi mambo yatakuwa ni mazuri biidhnillahi alkarim. Njoo pamoja na sisi tushughulikie viumbe wakorofi. Lakini pia kuna tatizo jingine, watoto ili washindwe kusoma, watoto ili washindwe kufanya mambo yao, unakuta majini wana tabia ya kumpuliza mtoto, na si mtoto tu, wadada wakubwa na wamama, anapulizwa kooni mwake, mwisho sauti inakata. Kuna watu wengine ghafla tu sauti imekata, unakuta ili aongee anatumia nguvu sana, au ili aongee ni kipindi amekasirika, na huwa ikikatwaga sauti inakujaga na kufa sikio. Hawa hawakuzaliwa ububu hawa. Pia mashetani wana mchango mkubwa sana. Lakini pia watoto wadogo wamekufa macho, wanatumia miwani, mara nyingi ni vurugu za majini.
Lakini si hivyo tu, watoto wadogo wana diabetes, sukari, umri mdogo, zinatoka wapi sukari hizi? Pia mashetani wanawabebesha watu mizigo kama hii. Sasa tunayo fursa na tunamwomba Mwenyezi Mungu, hasa mimi aniendelee kuniwekaweka ili nipate kusaidia umma huu na awalete watu mfano wa mimi na zaidi ya mimi ambao wako tayari kufanya khidma hizi. Angalau tukifika kwa Mwenyezi Mungu tumwambie jihadi ya kawaida hatujapigana, lakini jihadi ya jini mahaba, jihadi ya jini ashqi, jihadi ya jini maridi. Alimsumbua mtu kichwani, alimvurugia mtu kazi zake, alimuua mtu, alimpiga mtu, alimdatisha mtu, alimuondoshea mtu macho. Tukajaribu angalau kupambana, tukatengeneza dawa, tukasaga za unga, za vidonge, za mafuta, za chakula, angalau baadhi wamepata nafuu. Mwenyezi Mungu, juhudi yetu ni hii. Ndio maana kazi hii masharti yake atakiwa mtu ambaye ana takwa, ni msafi, halafu hana tamaa, hana nia ya kudhulumu, nafsi yake safi, akae kimsaada zaidi. Lakini kubwa zaidi, asiwe kama ni mwanamke, asiwe mwenye kucheza hovyo na wanaume ambao si halali yao. Lakini kama ni mwanaume, asiwe mzinzi mzinzi kucheza na wanawake, ili Mwenyezi Mungu amjilie kabuli, amsalimishe yeye roho yake na amtumie awe ni sababu ya watu wengine pia kusalimika. Kwa hiyo matatizo ya mashetani, insha Allah, tunasema kwa uwezo wa Allah, tunamwomba Mungu ajalie ukija kwetu iwe ndo mwisho, iwe ndo mwisho insha Allahu kheri. Sasa basi nikutajie dawa halafu nikuombee na dua. Dawa ya mwanzo hii dawa ya inaitwa hii asihiriyu ashiqiyu powder. Asihiriyu ashiqiyu powder, hii ni dawa ambayo hufungua na kufunga hedhi. Kifupi ni dawa mwanamke ambaye amenajisiwa na jini mahaba, hana hisia, hana ladha, akitumika anaumia, basi hii ni jibu kwake. Au mimba zake zinatoka bila sababu, dawa hii itamsaidia sana. Rafiki yake dawa hii ni hii hapa. Hii ni kwa ajili ya kujifukiza kwa maji, kwa ajili ya kuondoa mikosi na matatizo mengi yanayotokamana na mashetani, lakini pia ikiandamana na mafuta makali sana. Mafuta haya makali haya ni mafuta dhidi ya ndoto mbaya, na hata alopata maradhi baridi sababu ya mashetani inamsaidia. Watoto kushtuka shtuka usiku usingizini. Hii ni dozi ndogo. Ukamilifu wa dozi yake aongezee mtu na dawa hii. Hii ni kwa sababu ya kinga ya majumbani. Kinga ya majumbani au madukani pia ni muhimu sana. Lakini imekuja kwa sura ya vidonge, ni hizo hizo dozi kwa sura ya vidonge hivi. Pia mtu aliofungika kifungo cha uchawi, mwenye matatizo yale, nafsi inatoa harufu kwa sababu ya mashetani, lakini pia vile vile uso wake unaharibika kwa sababu ya sihiri. Hivi ni vidonge anamumunya tu, anatafuna tu. Lakini pia sambamba ya hivyo, kuna dawa inaitwa Bakalhadi ambayo imechanganywa na vitu vingi ndani, lakini pia ni kwa sababu kuondoa vitu vinavyotembea mwilini, lakini pia kuondosha maumivu kama ya kichwa na maumivu ya mgongo pia, lakini pia kuondosha wale majini shindikanizi. Wakati tukiendelea na dawa hii, kuna dawa nyingine. Mtu mwenye majini ana tabia ya kuwa na hasira na kulia hovyo na kuhisi vitu vimekwama kooni, apate dawa ya kuweka kwenye makaa. Akiweka kwenye makaa ule moshi wake, sasa una karafuu maiti, ameze ule moshi, ataona atajigoa, na ghafla tu kile kitu kitatoka. Sio ugonjwa mwingine, mara nyingi hayo ni mashetani. Dawa yake inaitwa Ibtwalu Sihiri, ina maelezo mengi. Dawa yetu ya mwisho leo inaitwa Adhihabu Rijza Shaitani. Adhihabu Rijza Shaitani, kuondosha uchafu wa shetani. Hii ni master hii dawa Ni dawa ya vidonge hii ambayo ukinywa kimoja leo hunywi tena mpaka siku tatu. Naomba nisomeni kwa fadhila zenu hii. Asema hutoa uchawi wote tumboni. Yule mtu ambaye anahisi tumbo kama mjamzito na kucheza kitu tumboni bila ujauzito, au mkononi mtu kitu kinacheza, au pia vile vile hutoa ganzi na kuwaka moto miguu kiuchawi, ile ganzi ya kiuchawi, lakini pia tumbo lenye gesi na kukosa choo, ina flashi sihiri kwa njia hii. Mtu yoyote ambaye amepewa zongo, yani uchawi wa kula, au amewekewa sihiri, ana mayai tumboni, au ana mimba ya majini, au alishawahi kuota ana mimba, ina maana ndo jini kamjamii kamtia mimba, inafinyanga yote ile mimba, kisha inaondoka ile mimba ya kijini yote itaflashiwa, itaondoka mara moja, na hata yeye mwenyewe akinywa atajisikia tofauti, na kama alikuwa hana hamu ya chakula atapata hamu ya chakula, na hata kama ni sumu zingine tu mwilini pia inaondosha. Kwa hiyo unakuta dawa zetu hizi zinakuwa pisi ambazo ni 2, 4, 6, 8. Hizi dawa za mashetani hizi inakuwa ni pisi 8 takriban. Pisi 8 takriban. Hizi pisi 8 ndo mtu anakuwa amepata angalau dozi iliyokuwa kamili kama unavyoziona hapa. Hizi dawa hizi ukizitumia insha Allah, ni vizuri uzitumie ukiwa ushapata dawa zetu hizi insha Allah, popote duniani uliko. Kama nchi yako inafikwa kwa train, basi dawa hizi utasafirishiwa, utaletewa. Lakini pia kama nchi yako inafikwa kwa ndege, si neno, utatumishiwa dawa hizi na zina maelekezi jinsi ya kutumia. Lakini pia dawa hizi kama pia vivyo hivyo nchi yako ni ya gari, utatumishiwa insha Allah. Alokuwepo ndani ya nchi ya Tanzania na nje na nchi jirani na nchi za mbali, nchi za Ulaya na nchi za Arabuni na bara la Asia, Uhindini mpaka China, insha Allahu kheri, hizi dawa utapata popote ulipo, na insha Allah ni matumaini yangu. So nimeziandaa mwenyewe bila kusaidiwa na mtu, ni formula ambazo nimetumia kichwa, nimetulizana, biidhnillahi zitakufaa bila kukuletea side effect yoyote ile, zitakusaidia sana, wala usijali. Mawasiliano sitotaja kwa sababu nikitaja namba watu wanasema nataja haraka, lakini nakuonesha tu hii karatasi ina namba takriban 12. Hizi namba hizi zote zinakuja kwa jina la Othmani Kupaza. Kwa hiyo hizi namba atazipiga picha fundi mitambo, lakini baada ya hapo insha Allah moja baada nyingine zitapitishwa kwenye kioo na kurahisishia tu hizi namba. Kwa hiyo hizi namba insha Allahu kheri zitapita moja baada ya nyingine, na baada ya hapo hata kwa sababu ya kuhudumiwa utajitahidi, ukiona hii umepiga iko bize utatumia ingine. Nafikiri atakuwekeni karibu. Kabla sijafanya dua, nafikiri hili ndio jambo muhimu zaidi, ni kusogezee karibu, ziwe makini, zichukue kwa umakini namba hizi, usiwe unachukua namba za wengine ukawa unahangaika na wakakujibu kwamba wao ndio sie, kumbe sivyo. Namba zetu ni hizi, angalia insha Allah, na fundi mitambo azikuze, kwa sababu watu wengine wanasema namba zikipitishwa pale zapitishwa haraka, alafu zinakuwa ndogo ndogo, mara nyingine wanajisahau mafundi mitambo. Sasa kuondosha usumbufu huu ni kusogezeni karibu mimi mwenyewe insha Allah. Nafikiri sasa mshaziona vizuri. Baada ya hapo ni kuambie kitu kimoja, elekea qibla, na kama hauna udhu basi ni vizuri wakati ya udhu, lakini kama hauko tahara basi sikiliza tu.
Maana maradhi haya ya shetani, mwingine ana alistihadha, tunasema raqdhatun min ash-shaytan, mwingine damu yake haikatiki kwa sababu ya hao hao majini. Sasa ni wajibu kusikiliza maneno ya Allah ili kusudi yamtie afya, yampe afya. Tia nia wewe ambaye mara kwa mara vifafa vinakutokea, unadondoka dondoka, unapandisha hovyo, maumivu ya kichwa, tumbo, hata iwe ni maumivu mengine ya kawaida, tia nia hapo ulipo insha Allah. Sikiliza kwa makini qiraati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa afya, ataondosha uchawi ambao unakusumbua kwa uweza wake. Naomba tutie nia. Ewe Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, tunatia nia kwa ajili ya kuondosha matatizo ya giza, matatizo ya majini, matatizo ya mashetani ambayo yanaathiri watu. Ya Rabbi, kama yanatokamana na uchawi kwamba wamerogwa, ya Rabbi, tunakuomba ibatilishe sihiri hiyo, alafu irudishe ili kutoka, ya Arhamar Rahimin. Na waliofanya hivyo waongoe, wape hidaya, wasifanye tena siku zingine. Na kama si wa kuongoka, basi ya Rabbi waoneshe kwamba watu wa Qur'ani si watu wa kuchezewa. We ya Rabbi, kwa maneno yako matukufu na ni mazito maneno yako, tutaanza kwa Suratul Fatiha ambayo sura hii imeshuka na malaika 80,000, nazalat maha 80,000 malak. Ni maneno mazito yaloshuka na malaika wengi. Ya Arhamar Rahimin, ya Karim, ya Rauf, ya Karim, tunakuomba kwa ihsani na mapenzi yako ya Allah, yule mtu ambaye amepatwa na maradhi baridi, maradhi ya stroke, stroke iliyomchukua chooni, stroke iliyomchukua mazingira ya ajabu, aliona upepo ukizunguka, alivyoshangaa ikamchukua stroke. Alilala usingizini akaota ndoto nzito, watu wanamkaba, kuamka amepatwa stroke. Ya Arhamar Rahimin, stroke hizi mara nyingi zinakuwa ni za kuchawiwa, stroke hizi mara nyingi zinakuwa ni za majini. Ya Arhamar Rahimin, tunakuomba ya Rabbi, kwa uzito wa maneno yako, mgonjwa huyu muondoshee maradhi haya ya kiharusi, awe mzima baada ya kusikiliza kisomo hiki, ya Arhamar Rahimin. Lakini pia ya Arhamar Rahimin, wako wanawake mimba 9 zinaharibika, kila mimba inaporomoka, kila mimba. Ametizama hospitali za kizungu, haonekani tatizo, hakuna sababu ya kushusha mimba, lakini mimba hazikai au hazishiki. Amehangaika mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Ya Rabbi, tunamuomba mwanamke huyu ashike tumbo lake, atie nia, na ya Rabbi umruzuku sasa kutoa mimba. Mimba ikitoka maumivu yake ni makali, mara nyingine anakuwa hata ya kuzaa. Huyo anapata maumivu mara mbili, kupoteza na maumivu ya mwili. Ya Rabbi, nakuomba kilichokuwepo ndani ya tumbo kisitiwe mkono na ibilisi yoyote, na ibilisi yoyote atakayekinyoshea mkono mteketeze, ya Arhamar Rahimin. Mpe ulinzi wa mimba yake kama ulivyompa ulinzi Mama Maryam na mwanaye Isa alayhima wa ala nabiyina salatu wassalam. Lakini pia ya Rabbi, watoto wazuri ambao wamekuwa na utahira, wamekuwa machizi, wamekuwa wenda wazimu, wanapayuka hovyo, wanapiga watu hovyo. Ya Rabbi, japo akisikiliza mama yake kwa nia zao, make wao hawezi kusikiliza. Ya Rabbi, tunakuomba ya Rabbi, Qur'ani hii imfae huko aliko, asikilize mwenye kumsikilizia na imswibu, kwa sababu maneno yako ni matukufu, ni tiba kuliko tiba zote duniani. Qur'ani ni tiba kuliko tiba za madaktari wote, kuliko tiba za matabibu wote, kuliko tiba ya kila kitu. Qur'ani ni Qur'ani, haifananishwi na chochote, ni namba moja in the world ya Arhamar Rahimin. Tunakuomba hata alokuwa na matatizo ya Arhamar Rahimin, Atiliwe nia tu, asikiliziwe na mwingine, lakini hichi kisomo kimsibu huko aliko. Ya Rabbi, pia wazazi ambao wanalalamika wamewasomesha watoto wao wa kiume kwa gharama kubwa, lakini hao watoto wameolewa na wanawake na wale wanawake wamewafunga kiuchawi, hawakumbuki wazazi wao, wanakaripia wazazi wao, wamewakata wazazi wao, wanaishi kwa roho mbaya na wazazi wao, na wazazi wanajua si akili zao, sababu kabla ya kuoa hawakuwa hivyo. Ya Rabbi, na hata wakiambiwa waende kwa mwalimu hataki kusikia habari hiyo, na ndo tabia za sihiri, anafungika kiuchawi, hataki kufunguliwa kiuchawi. Ya Rabbi, kama atasikiliza mzazi wake na kunyanyua mikono, ya Rabbi, kisomo kimfuate huko aliko, kianze kuvunja vunja cheni na sihiri zote alizowekewa huko aliko, alafu awe mzima kabisa, amkumbuke mzazi wake, aishi kwa akili zake, asiishi kwa kupumbazwa. Ya Arhamar Rahimin, tunakuomba usimamie jambo hili ya Arhamar Rahimin kupitia kisomo hiki kimsibu. Lakini ya Arhamar Rahimin, wale wagonjwa ambao wako maututi hospitalini, maradhi yao yamechanganyika ya kijini na ya Kiswahili ya kikawaida, kiasi ambacho hakuna nafasi hata ya mwalimu kwenda kumfanyia huyo mtu dua. Ya Rabbi, tunakuomba kisomo hichi nia iende moja kwa moja. Mimi msomaji na atakayesikiliza msikilizie ndugu yake, kisomo hichi kisafiri kiende mpaka hospitalini, kitende miujiza na huyo mgonjwa asimame, angalau mtu apate nafuu. Nimesikiliza kisomo kile na kile kisomo nimemnuilia ndugu yangu, na huko aliko mara karuhusiwa hospitalini kapata nafuu. Ya Rabbi, tenda miujiza. Qur'ani ina uwezo wa kuzunguka, ina uwezo wa kuagizwa popote ikaenda. Ya Rabbi, ikiwa ya Arhamar Rahimin wachawi ana uwezo wa kumwagizia mtu jini liende Amerika likamdhuru, limpoteze, limfanye awe chizi, na uchawi ule ukasafiri ukaenda kumdhuru mtu mbali, sihrul hawatif. Kwa nini ya Rabbi maneno yako matukufu tusitie nia kwa mtu ambali akapoa? Atapoa biidhnillahi lkarim. Ya Arhamar Rahimin, usawe nyanja zote, mawasiliano yote wewe umeamiliki ya Arhamar Rahimin. Wala yuhituna bishaiin min ilmihi illa bima shaa, hakuna yule ambaye ya Arhamar Rahimin atakuwa na uwezo wa kujua kitu chochote zaidi yako wewe. Wahata bikulli shay'in ilma, kila kitu umekizunguka kwa ilmu. Kwa hiyo ya Rabbi, nakuomba hata mtu yuko mbali akisikiliziwa kisomo hiki na ndugu yake afanikiwe huko aliko. Lakini pia ya Arhamar Rahimin, tunakuomba tena yule mtu ambaye anachukiwa, anafukuzwa kazini, ya Rabbi, kisomo hichi akisoma, akienda kufanyiwa interview apite, ya Rabbi, apitishwe kwa rehema zako, atulie kazini na mshahara wake ufanye kazi. Na hata yule ambaye kila akipata pesa hazioni zinafanya nini, ya Rabbi, mbakishie pesa zake zijenge nyumba. Lakini ya Rabbi, kisomo hiki yule mtu ambaye anasikia dhiki, hana raha, pengine kwa misukosuko ya hapa na pale, majanga mbalimbali, basi ya Rabbi, tunakuomba akisikiliza kisomo hiki umpe raha na ubaridi wa maisha ya Arhamar Rahimin. Na ya Rabbi, nia na mambo ni mengi, na hata yale ambayo hatujayataja ambayo ni kadhia za kibinadamu, tunaomba ya Rabbi, tunasema alkalam alquran, haya maneno ya Quran, kalamuk, haya ni maneno yako ya Arhamar Rahimin. Wa nahnu abiduk, na sisi pia ni waja wako na ni watoto wa mja wako Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Tunachokuomba ya Arhamar Rahimin, tunachokuomba tunasema ya samia shakaya wa ya dafi alqadaya, ewe mwenye kusikia matatizo ya watu, wa ya dafi alqadaya, na wewe mwenye kuondosha matatizo ya kila sampuli. Ya Rabbi, tumekujia sisi sifrul yadaini, tumekuja hatuna kitu baina yadaik, nahnu fuqara, sisi ni mafakiri, nahnu nahtaju ilaik, sisi tunahitaji kwako, wala tahtaju ilain, wewe huhitaji chochote kwetu. Naduuka kama amartana, tunakuomba kama ulivyotuamrisha, fastajib lana kama waadtana, tujibu kama ulivyotuahidi, innaka la tukhlifu lmiad, wewe huendi kinyume na ahadi zako. Umesema tukuombe utupe, umesema tukuombe utupe, umesema tukuombe utupe. Tunakuomba utupe afya, utupe chakula, Utupe malazi, utupe afya njema, utupe mavazi, utupe uongofu, utupe ilmu, utupe nuru, utuondoshee mashaka yote yanayosababishwa na mashetani wa kijini na mashetani wa kibinadamu. Kwa maneno haya mwenye kesi mjalie ashinde ya arhamar rahimin. Hapo alipo maneno haya yampe nguvu, na ukimwafikisha akifika karibu, hata tukimwekea mkono bila hata ya dua, ya Rabbi tunakuomba ufanye mikono yetu iwe shifa, imsaidie apone hapo alipo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا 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 يعلمون الناس السحر يعلمون الناس السحر يعلمون الناس السحر ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما يعلمان من أحد حتى يقولا Hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wama hum bidarrina bihi min ahadin illa bi'idhnillah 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 ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. شهد الله أنه لا ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. La ilaha illa huwa al-azizul hakim. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam wama ikhtalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum faman yakfur biayati llahi sari'ul hisab. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma istawa ila as-samai fasawwahunna sab'a samawat wa huwa bikulli shay'in alim. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma istawa ila as-samai fasawwahunna sab'a samawat. Bismillahir rahmanir rahim. Wa awhayna ila Musa an alqi asaka fa idha hiya talqafu ma yafikun fawaqa'a al-haqqu wa batala ma kanu ya'malun. Faghlibu hunalika wanqalabu saghirin wa ulqiya as-saharatu sajidin. Hizi aya zote ni za kubatilisha uchawi, na inshallah lazima utatapika sana au utaharisha sana au utatokwa na jasho sana. Sehemu inayokusumbua nitazisoma kwa idadi, naomba zikamate hiyo sehemu. Hizi ni aya muhimu, lazima nikukumbushe ndugu yangu mpenzi. Wa auhaina ila Musa an alqi asaka fa idha hiya talqafu ma yafikun fawaqa'a alhaqqu wa batala ma kanu ya'malun faghlibu hunalika wanqalabu saghirin wa ulqiya as-saharatu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Wa awhayna ila Musa an alqi asaka fa idha hiya talqafu ma yafikun fawaqa'a al-haqqu wa batala ma kanu ya'malun faghlibu hunalika wanqalabu saghirin wa ulqiya as-saharatu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Wa awhayna ila Musa an alqi asaka fa idha hiya talqafu ma yafikun fawaqa'a al-haqqu wa batala ma kanu ya'malun faghlibu hunalika wanqalabu saghirin wa ulqiya as-saharatu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Wa ulqiya as-saharatu sajidin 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 wa ulqiya as-saharatu sajidin. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Waqala Firaunu utuni bikulli sahirin alim falamma jaa as-saharatu qala lahum Musa alqu ma antum mulqun falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi as-sihr inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bikalimatihi walau kariha al-mujrimun. Inna Allaha sayubtiluhu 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 inna Allaha sayubtiluhu. Wa qala Fir'aunu utuni bikulli sahirin alim falamma jaa as-saharatu qala lahum Musa alqu ma antum mulqun falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi as-sihr inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu 'amala al-mufsidin wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bikalimatihi walau kariha al-mujrimun. Billahi minash shaitani rajim. Qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Qala bal alqu fa idha hibaluhum wa 'isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a fawjasa fi nafsihi khifatan Musa qulna la takhaf innaka antal a'la wa alqi ma fi yaminika talqafu ma sana'u innama sana'u kaidu sahirin wa la yuflihu sahiru haythu ata. Innama sana'u kaidu sahirin wa la yuflihu sahiru haythu ata. Innama sana'u kaidu sahirin wa la yuflihu sahiru haythu ata. Fa ulqiya as-saharatu sujada qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un wa annakum ilayna la turja'un wa annakum ilayna la turja'un wa annakum ilayna la turja'un. Fata'ala Allahu al-malikul haqq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Wa man yad'u ma'a Allahi ilahan akhar la burhana lahu bihi fa innama hisabuhu 'inda rabbih innahu la yuflihul kafirun. Innahu la yuflihul kafirun. Innahu la yuflihul kafirun. Innahu la yuflihul kafirun. Wa qul rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Bismillahir rahmanir rahim. Was-saffati saffa faz-zajirati zajran fat-taliyati dhikra. Inna ilahakum lawahid rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma wa rabbul mashariq. Inna zayyana as-samaa ad-dunya bizinatin al-kawakib wa hifdhan min kulli shaytanin marid wa hifdhan min kulli shaytanin marid min kulli shaytanin marid min kulli shaytanin marid wa hifdhan min kulli shaytanin marid. La yasma'una ila al-mala'i al-a'la wa yuqdhafuna min kulli janib duhuran wa lahum 'adhabun wasib illa man khatifa al-khatfata fa'atba'ahu shihabun thaqib. Fastaftihim wa hum ashaddu khalqan am man khalaqna Inna khalaqnahum min tinin lazib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa idh sarafna ilayka nafaran minal jinni yastami'una al-Qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin. Qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqq wa ila tariqin mustaqim. Ya qaumana ajibu da'iya Allah. Ya qaumana ajibu da'iya Allah. Ya qaumana ajibu da'iya Allah. Wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adhabin alim. Wa man la yujib da'iya Allahi falaysa bimu'jizin fil ard wa laysa lahu min dunihi awliya ulaika fi dhalalin mubin. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ma'shara al-jinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan. Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Yursalu alaykum ashwabun min narin wa nuhasun fala tantasirani. Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Bismillahir rahmanir rahim. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan 'ajaba yahdi ila ar-rushdi faamanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. Wa annahu kana yaqulu safihuna 'ala Allahi shatata. Wa anna dhananna an lan taqula al-insu wal jinnu 'ala Allahi kadhiba. Wa annahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna birijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Wa annahum dhannu kama dhanantum an lan yab'atha Allahu ahada. Wa anna lamasna as-samaa fawajadnaha muliyat harasan shadidan وشهبا. Wa kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam' faman yastami' lana yajid lahu shihaban rasada. Bismillahir rahmanir rahim. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu 'alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran 'aziza wa yansuraka Allahu nasran 'aziza wa yansuraka Allahu nasran 'aziza wa yansuraka Allahu nasran 'aziza. Wa man nasru illa min 'indillah wa man nasru illa min 'indillah inna Allaha 'azizun hakim. Idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin.
Wama ja'alahu Allahu illa bushra walitatma'innu bihi qulubukum walitatma'innu bihi qulubukum walladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillahi tatma'innul qulub ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Waqadimna ila ma 'amilu min 'amalin faj'alnahu haba'an manthura. Waqadimna ila ma 'amilu min 'amalin faj'alnahu haba'an manthura. Waqadimna ila ma 'amilu min 'amalin faj'alnahu haba'an manthura. Dhalika taqdirul azizil alim. Salamun qawlan min rabbir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil nas malikin nas ilahin nas min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Aya za uponyaji. Bismillahir rahmanir rahim. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Bismillahi ma shaa Allah la yasuqul khayra illa Allah. Bismillahi ma shaa Allah la yasrif anhu as-su'a illa Allah. Bismillahi ma shaa Allah wa ma bikum min ni'matin famin Allah. Bismillahi ma shaa Allah la hawla wa la quwwata illa billah. Bismillahi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa la fis samaa wa huwa as-sami'ul 'alim. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Bismillah yarkina wallahu yashfina min kulli da'in yu'dhina wa min kulli 'ainin a'inin. Bismillah yarkina wallahu yashfina min kulli da'in yu'dhina wa min kulli 'ainin aw nafsin hasadin lahu yashfina. Bismillah yabrina min kulli da'in yashfina wa min sharri hasidin idha hasada wa min sharri kulli dhi 'ain. Allahumma rabbin nas wa dhhibil ba's washfi anta ash-shafi la shifaa illa shifauka shifau la yughadiru saqama.
La yughadiru saqaman wala alaman wala dhanba. السحر بقوتك يا جبار السماوات والأرض. اللهم ابطل هذا السحر بقوتك يا جبار السماوات والأرض. اللهم ابطل هذا السحر بقوتك يا جبار السماوات والأرض. اللهم ابطل هذا السحر بقوتك يا جبار السماوات والأرض. اللهم ابطل هذا السحر بقوتك يا جبار السماوات والأرض. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر النفاثات في العقد. اللهم ابطل هذا السحر بقوتك يا جبار السماوات والأرض. إن الله سيبطله، إن الله سيبطله، إن الله سيبطله. اللهم اكفنيهم بما شئت، اللهم اكفنيهم بما شئت، اللهم اكفنيهم بما شئت. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. نعوذ بكلمات الله التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر. من شر ما ذرأ في الأرض وما يخرج منها، ومن فتن الليل والنهار. فألقى الحب والنوى ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان. اللهم سخر لنا أعداءنا كما سخرت الريح سليمان ابن داود عليهما السلام، ولينهم لنا كما لينت الحديد داود عليه السلام، وذللهم لنا كما ذللت فرعون لموسى عليه السلام، وقهرهم لنا كما قهرت أبا جهل لمحمد عليه الصلاة والسلام. كاف ها يا عين صاد. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. إياك نعبد وإياك نستعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الآن خفف الله عنك، الآن خفف الله عنك، الآن خفف الله عنك، الآن خفف الله عنك. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad. طب القلوب ودوائها، طب القلوب ودوائها. Navyosoma dua hii, shika moyo, shika macho, shuka kifua chako, shika na kichwa chako. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. طب القلوب ودوائها، طب القلوب ودوائها، طب القلوب ودوائها، طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، وعافية الأبدان وشفائها. Fanya hivi ninavyofanya. وعافية الأبدان وشفائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها. Wote walopata mtihani wa macho, ninavyosoma kipande hiki, shikeni macho inshallah, mtaona, mtaona inshallah. Watu wengi nimewaombea dua kwa hii, Mungu akawapa uoni, nanyi mtaona inshallah. Japo si wote waliona, lakini inshallah mtaona. Wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa dhiyaiha, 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 wa nuril absari wa dhiyaiha.
Wa qutil arwahi wa ghidhaiha. Mwenyezi Mungu msikilizaji akupe shifa na afya na uzima na akufungulie mambo yako kwa baraka ya maneno yake Mwenyezi Mungu matukufu, na wala si maneno yangu mimi, nimesoma tu. Hadha kalamullahi azza wa jal, haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu mwenye enzi na aliotukuka. Mwenyezi Mungu kila zito akuondolee wewe na mimi insha Allah. Nami namwomba Mwenyezi Mungu anilipe, nayo niombee dua, na ninamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anikinge na shari kwa kusimamia jambo kama hili, shari za kibinadamu na za kijini. Najua majini hawatopenda. Namwomba Mwenyezi Mungu anisalimishe mimi na kizazi changu kwa kushughulikia mambo kama haya. Nafahamu mashetani wametega masikio, wamekasirika. Nafahamu wameungua walioungua, wameteketea walioteketea, wameathirika walioathirika. Na imani hawatopenda. Mwenyezi Mungu anisalimishe, sababu mimi siwaoni, wao wananiona. Na wewe mtizamaji, kama umepata nafuu kama mnavyoniambia, basi nakuomba uniombee dua hiyo. Lakini dua muhimu, shari nyingine mbaya kuliko hata za hao majini, shari za chuki na hasadi na vifundo za kibinadamu, Mwenyezi Mungu anisalamishe nazo. Najua wengine hawatopenda, watachukia na washaonyesha harakati hizo na kupingwa mambo haya. Tulichokiweza sisi kusaidia dunia ni hiki, na kila mmoja ana fursa alomjuzi zaidi naye aoneshe jambo lake. Maidam tumeona usawa ni huu, basi alhamdulillah, tunakuomba Mwenyezi Mungu utukinge na shari za ndimi za watu zisizo na la kheri wala zuri, na macho mabaya ya hasidi yatakapo husudu. Wajazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.